Akifungua kongamano la Sumbawanga ya Kijani katika ukumbi wa manispaa ya Sumbawanga, Dr. Mzindakaya amesema changamoto kubwa hivi sasa hapa nchini ni maadili na rushwa, na kuwa wapo baadhi ya watu wamekuwa wakipiga kelele sana kuhusu kupiga vita rushwa, lakini ndio wala rushwa wakubwa.
Maadili. Maadili ndio challenge kubwa katika nchi yetu na rushwa. Mimi nina uzoefu, naandika kitabu, kuna watu siwezi kuwataja majina, lakini nao ushahidi kwamba kuna watu ambao hupiga kelele sana ya rushwa, wanapiga kelele kweli, lakini ndio wala rushwa wakubwa. Nayo hiyo mmeniandikia niwaambie, swala la rushwa linahitaji uadilifu. Kwa hiyo nawashauri vijana na viongozi wenu wa chama, nimewaambia wale mliohudhuria siku ya kikao, nilisema kutoka leo anzeni kutafuta na kufanya vetting ya watu wanaochagulika.
Baadhi ya vijana wamekiri kuwepo kwa rushwa katika sekta mbalimbali hapa nchini na kushauri jamii kuchukua hatua stahiki ili kukomesha rushwa badala ya kuviachia vyombo vya dola pekee. Eneo linalotolewa mfano kwa rushwa ni katika mimba za wanafunzi.
Kumekuwa na wimbi la mimba za utotoni, lakini kwa wanafunzi wengi wamekuwa wanapata mimba sana. Ndugu zangu, mimi ni mwenyekiti wa jumuiya leo. Ikitokea wanafunzi wote waliopo sekondari wakabeba ujauzito, mimi nitakuwa sina jumuiya ya kuongoza, kwa sababu wote watakuwa wazazi.
Tunajua changamoto ya rushwa ni kubwa, na ilifikia wakati wa Tanzania wakaona kama ni mfumo wa maisha ya rushwa, lakini tunaweza tukabadilika kwa sababu tayari Mheshimiwa Rais ameshaonyesha dhamira ya dhati ya kisiasa kuhakikisha tunatokana na hiyo na mienendo na matendo ya rushwa na kurudi kwenye misingi ya kizalendo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.